Siri ya nini Valentine Day? Hey, I wanna say today, leo tutafurahi, mshike mwenzio kwa kujidai, furahi, hey, sote tufurahi. Tumekusanyika pamoja kwenye grupu moja, tena kwa umoja, nia yetu ni moja tu. Siri ya nini Valentine Day? Hey, I wanna say.
Siku ya wapendanao ni siku maalumu ambayo historia yake inaenda mbali zaidi hadi karne ya tatu, yaani miaka 300 baada ya kuondoka Kristo. Zipo simulizi nyingi zinazoelezea asili ya siku hii iliyoasisiwa na raia wa Kirumi Padre Valentinus na hatimaye kuenea na kuwa siku maalumu ya wapendanao inayoadhimishwa kote duniani Februari 14 ya kila mwaka. Katika jiji la Mbeya, siku hii inaadhimishwa kipekee kabisa katika historia yake.
Tunakutana na mwandaaji mashuhuri, mshereheshaji mashuhuri wa Valentine Days, Edwin Luvanda. Maandalizi yakoje kuelekea siku ya Valentine Days?
Maandalizi yako vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na wadhamini nao wanaendelea kutia nguvu zao ili shughuli yangu iende vizuri na jamii inaendelea kupokea vizuri juu ya tukio, huku tukiendelea wazi kwamba hili tukio ni sio tukio langu ni tukio langu la tatu kwa sasa, achia na hilo tukio kuu ambalo lilikuwa ni usiku wa maharusi na ile bonanzika na hii Valentine ya kistaarabu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kupenda watu kufika siku ya tukio hilo pale ukumbi wa Mkapa, tujumuike pamoja, tufurahi pamoja. Kwa siku hiyo
Ni jambo la kipekee kabisa kufanyika kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Mbeya. Labda lengo hasa la kuwakutanisha wapendanao katika siku hiyo ya Valentine Days ni nini?
Lengo kubwa ni kuonyesha upendo miongoni mwa jamii, miongoni mwa watu, miongoni mwa kila mmoja ambaye atakuwepo siku hiyo. Na ukizingatia tukio ni la kwanza kabisa katika kufanyika hapa Mbeya. Huwa inafanyika lakini kwa namna ya kipekee kwamba la wastaarabu. Ni kwa maana gani? Ni watu ambao wameelimika, wana uelewa mkubwa zaidi, sio wahuni. Ndio maana ukiangalia pana viongozi wa kiserikali wako pale, pana wazee takriban wenye miaka 80 ndani ya ndoa zao na wamealikwa kuwepo kwenye hilo tukio. Kwa hiyo ni la kistaarabu zaidi. Kwa hiyo ningependa kuwepo pale, watu wawepo pale, wafahamiane, waangalie challenges mbalimbali.
Mtazamaji atapenda kujua vionjo mbalimbali ambavyo vitakuwepo siku hiyo, labda watu maarufu ambao watakuwepo katika siku ya Valentine Days.
Mbali na watu maarufu watakaokuwepo siku hiyo, kuna viongozi wakuu wa serikali kama naibu spika wa Jamhuri ya Muungano atakuwepo pale. Tutakuwepo na mkuu wa wilaya ya Chunya Mary Prisca tutakuwa naye pale siku hiyo. Tutakuwepo na wasanii kama Mpoki, Katarina, bila kusahau Pilipili na Dr. Cheni. Lakini tutakuwa na mtoa mada maalum ambaye ni Dr. Eli Wamiani kutoka Dar es Salaam, ambaye ataongea mambo mbalimbali ya mahusiano, mapenzi na upendo kwa ujumla. Kwanza
Kuwakutanisha watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali pia nadhani inaweza kuwa ni fursa ya kutangaza uchumi katika mkoa wa Mbeya. Labda wamejiandaje katika hilo?
na hiyo ndio hasa kutangaza uchumi na vitu vivutio viko ndani ya Mbeya. Kwa mfano hao wamiliki wa mahoteli ndio wanatangaza hoteli zao. Kuna wamiliki wa shule wanatangaza shule zao. Na sio hivyo tu, hata vile vivutio vya sanaa vilivyo ndani ya mkoa wa Mbeya. Tunafungua fursa ndani ya mkoa wa Mbeya kwamba wanapokuja wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, ndipo zile fursa za kibiashara za kutangaza Mbeya zinaendelea kutanuka.
Tumemsikia mshereheshaji mashuhuri MC Luvanda akielezea maudhui ya kuwepo kwa siku ya Valentine Days. Hapa tunakutana na wakili msomi, wakili mashuhuri katika mkoa wa Mbeya, Ladislaus Rwekaza, naye ataeleza mambo machache yanayohusiana na siku ya Valentine.
Asanteni sana. Kama alivyosema ndugu yangu, kwa kweli siku ya Valentine ina historia yake ya muda mrefu na imeanzia karne ya tatu huko Roma kupitia kwa Padre Valentinus, lakini ambaye kwa sasa hivi ni mtakatifu, lakini imekuwa dunia nzima, na sasa hivi hapa Mbeya tunashukuru Mungu tumepata Valentine ya kistaarabu ya kupitia kwa Bwana MC Luvanda. Na kama alivyosema, lengo kuu ni kwamba ni upendo ambao kupitia kwenye upendo tunapata raha, tunapata faraja, tunapata amani, hatimaye fursa mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kisiasa kupitia hao wanajamii ambao tutakuwa nao na ambao watakuwa mbali. Valentine ina uwanja mkubwa, sio mapenzi tu, ni urafiki, ni undugu, ni jamii. Na jamii inapokuwa na upendo wa namna hii, tunajikumbusha siku ya Valentine, tunakuwa na fursa za watu sasa kuwa na shughuli zao za maendeleo wakiwa na amani, kwa kufahamiana, kushirikiana na kutengeneza mtandao mzuri wa kimaendeleo. Upendo huanzisha fursa nyingi.
Tumemsikiliza wakili msomi Rwekaza Ladislaus. Tunazungumza tena na mkuu wa wilaya ya Chunya, Mhandisi Mary Prisca Mahundi.
Mhandisi Mary Prisca Mahundi, tumesaliwa na takriban saa 240 kufikia siku ya Valentine Days, tukiwa na maana kwamba masaa 24 mara 10 ni sawa na siku 10 tu zimebaki. Una lipi la kuzungumza juu ya siku hii?
Kuelekea msimu wa Valentine, kipekee kabisa ninampongeza sana mshereheshaji mashuhuri jiji la Mbeya, MC Luvanda. MC Luvanda ametuandalia kipekee sana Valentine ya kistaarabu. Hii ni Valentine ya kipekee ambayo inakwenda kujumuisha watu wa rika mbalimbali, watu wenye mitazamo mbalimbali, watu wenye sura mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo niseme tu kwamba kupitia Valentine ya kistaarabu ambayo inaandaliwa na MC Luvanda, tutakwenda kushereheka kwa pamoja, tutakwenda kufahamiana, tutaongeza wigo wa kufahamiana kwa lengo kubwa hasa la kuchochea maendeleo katika jamii. Watu mbalimbali katika kada mbalimbali, washereheshaji wenzake watakuja kumsapoti, lakini pia WAKUVWANGA atakuwepo, MC Pilipili atakuwepo. Hawa wote wanaendelea kuja kuisoma Mbeya na kufahamu nini kipo Mbeya. Kwa upande wangu mimi ni mkuu wa wilaya ya Chunya. Chunya napo kuna mambo mengi ambapo watu wengine hawafahamu. Wako hapa Mbeya mjini lakini hawafahamu Chunya kuna nini. Sasa hivi Chunya inakwenda kuwa Chunya ya aina yake kabisa. Kwa muda mrefu ni wilaya ambayo pekee inachimba madini ya dhahabu. Na kama tumetoka kumsikia Mheshimiwa Rais wiki iliyopita, tunakwenda kuanzisha masoko pale ambapo madini yanatoka. Kwa hiyo muda sio mrefu tunakwenda kufungua soko la madini wilaya ya Chunya, lakini tutafungua ghala la kuhifadhi pia. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kutoka nje ya nchi, ndani ya nchi, mikoa ya karibu kama Songwe, Ruvuma, wote ambao wana dhahabu Chunya tunakwenda kutengeneza soko kubwa sana maalumu kwa ajili ya kununua dhahabu, na hii mwisho wa siku itakuja kununuliwa na serikali kupitia Benki Kuu BOT. Kwa hiyo kupitia hili mimi nasema kwamba tuendelee kualika watu mbalimbali, na uzuri bei ya tiketi ni bei rafiki, kwa sababu mtu mmoja 30,000 na watu wawili 60,000. Unatumia 30,000 kuja kuongeza wigo wa kufahamiana, wigo wa kimaendeleo.
Na mtazamaji wa Mbeya Yetu Online TV, kama ulivyosikia tulikuwa na mahojiano maalum hapa na viongozi mbalimbali. Tulikuwa na MC Luvanda, tulikuwa na wakili msomi Ladislaus Rwekaza, lakini pia tulikuwa na mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Mary Prisca Mahundi katika mahojiano maalum kuelekea siku ya Valentine Days.
Kutoka hapa katika hoteli ya Usungilo iliyopo katikati ya jiji la Mbeya, kwa niaba ya mpiga picha mwandamizi Joseph Mwaisango,
Mimi Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.